Yes, mtazamaji wa Bona TV, 90 dakika zimemalizika za wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Dodoma. Hapa nimemnasa Issa Azam bwana. Kabeba na kikombe cha kahawa bwana. Mambo vipi?
Kwa ajili ya kumwagilia moyo nafsi kuwa na amani, na timu iko chini ya Mtanzania, ambapo timu ni ya Watanzania, ila kocha mkuu zandani kabisa ni Mtanzania Mgunda
Juma.
Guardiola. Toka apewe timu haijawahi kufungwa.
Wala kuruhusu bao.
Zandani nakupa hiyo. Toka apewe timu zandani, timu haijawahi kufungwa.
Goli lolote.
Sisi tunasikia furaha bana. Namna gani unapata furaha Mtanzania mwenzako yuko pale juu anaongoza timu, wengine wana wazungu wanne wanne.
Wazungu
Ndugu zetu Yanga kocha watatu wa kigeni wanaingia hasara. Pameti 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 hasara ile. Sisi tuna mtu huyu Mgunda huyo.
Tanga na
Waja leo toka leo.
Shehe tatu.
Utakufa tu. Utakufa tu. Goli gumu la Kiombo.
Goli la Habibu.
Gumu. Kiombo.
Bado jenerali hujamhesabu.
Hata naye huyu Fili.
Hapa mkula hasara Shehe.
Shikamoo blaza. Shikamoo blaza Fili. Shikamoo. Mzee saluti. Hatari.
Shehe, hapa mkula hasara.
Bana Simba hii bana. Mpira leo nimeangalia mpira. Watu wametulia, wamecheza mpira, lakini ni wasi watu. Kama huna nidhamu huwezi kukaa Simba.
Kama
Una nidhamu, ukae Simba.
una maana gani Shehe?
Hizo ni za ndani.
Nipe.
Kama huna nidhamu, ukae Simba.
Una maana gani?
Akiza kuambiwa changanya na zako.
Hii za kwangu hazichanganyiki, niambie kama yani nizamu ipi mbona?
Kama huna nidhamu ukae Simba bro.
Yes.
Nembo bora Tanzania.
Hii hapa. Simba Sports.
Sasa kama hii nembo uiheshimu, wewe ni nani bana?
Nani hajaiheshimu hiyo nembo?
Unaambiwa ukataa Simba, umekataa furaha. Umekataa maisha. Utahaha sana. Na sisi kama mashabiki wa Simba tunasikia furaha sana. Pongezeni kwa viongozi wetu wa Simba. Rais Mo, sio Babra, watu wote wa Simba kwa kumchagua kocha bora Mgunda ambaye ni Mtanzania kuongoza hii. Watu wao hafai. Ndugu zangu, na wapeni za ndani, tuamini vya kwetu. Tuamini vya kwetu.
Kumbe vimo.
Hey!
Haina haja si uende huko ughaibuni.
Ndugu zetu juzi Azamu wamepigwa na wana wazungu, wana wageni. Tuamini vya kwetu. Ukiamini vya kwetu, nchi tena mbali. Wenzetu wazungu wanaamini ambacho wamekiamini wazungu. Na sisi tuamini tunachokiamini. Tutafika mbali. Chini ya rais wetu Mama Samia, rais wetu Pendo, chini ya uongozi mkubwa wa TFF, tuamini cha kwetu, tuache uoga uoga. Mtu asikutiti maneno, oh hapa tia wageni, tuamini cha kwetu. Tutafika mbali.
Lakini Isa
Mpira leo. Mpira umetulia, wanacheza mpira safi.
mlirimisi ili pira biriani inawezekana.
Sio tulilimisi, lipo na itakuwepo na itaendelea kuwepo.
Isa, la msingi sasa. Bafunua bafunika, unaenda na Diagosto huko, unaenda rudi mtani tena huyu hapa. Mnakutana naye tarehe 23.
Mtani kwa bahati mbaya nzuri nyuma ana kibwaya.
Nyuma una maana gani?
Ana kibwaya. Kibwaya unajua kama pazia, utamufunua au uache hivyo hivyo.
Anacheza na nani sasa upande wenu yumo?
Mtani nyuma na kibwaya, tutamfunga atake asitake.
Ndio haya maneno mnazungumzaga kabla mchezo nyinyi.
Wanashangaa inakuwaje mtani anapata ushindi kwenye mechi ya dabi. Na tunamuomba aje kimpira, apande basi lake, aingilie pale mbele, atoke vizuri. Sio uje upitie chooni kule. Sio mpira huo.
Huo sio mpira.
Kafu unafungiwa. Kafu unafungiwa.
Bongo ila unakuwa salama.
Mimi nikija basi langu naingilia pale. Tucheze. Tucheze. Mpira huu ndugu yangu sio kama zamani, sio ana wanao. Mambo ya zamani huko kikina. Nyamila, Nyamila, Nyamila. Tucheze mpira. Nipe nikupe. Twenzetu. Huu hapa. File! Sako! Huko wazi mpira. Kwa ndugu yangu mimi namwambia kabisa aje kimpira, asiingilie chooni kule.
Jenerali bwana Fili amewaka shaka.
Huyu mtu ukimuona kwanza ana mwili mkubwa. Ukimpa mpira kama karatasi.
Wewe Fili huyo.
Mtu afai kabisa. Ukimwona hivi, mbona mzito? Lete hapa. Lete mali hapa. Unajua kufikia hatua kusema ndugu yangu mara dada yangu olewa na huyu.
Anawapa furaha huyu. Kama una dada.
Unaambiwa shehe, nenda mpe mtu ambaye anaolewa na kiti mamu ndio amwone dada yako. Kwao kwa kidogo na Sasa rafiki yangu ama Fili ana hela, ana kiti mama. Mambo dada yako tu. Sisi mbolewa hapo.
Lakini kileleni bwana.
Mnyama kwa mnyama fuko juu pale. Cha ajabu sio kileleni.
Kileleni.
Tunaongozwa na Mtanzania.
Kileleni ambacho mnaongozwa na Mtanzania.
Wenzetu kule wana makocha hawa. Kila baada ya mwezi walipia permit. Si hasara hiyo. Watumie akili. Sio babra.
Yanga.
One love sana.
Labda wewe.
Ana akili nyingi. Hizi kwa hasara tu. Permit hasara tupu tu. Chep Tanzania hapa. Apewe ulinzi.
Pewa ulinzi.
Apewe ulinzi Mgunda.
Mgunda.
Anapewa gari la thamani, nyumba kubwa, mshahara mkubwa, shughuli imeisha.
Miaka 5 apewe mkataba.
Miaka 800.
800.
Mtano nini tena Tanzania huyu bana wewe. Tanzania bana huyu. Anajua anaumia. Tuondoke zetu. Tuondoke. Mgunda, Matola.
Imemalizika.
Hey!
Imeisha.
Ndugu yangu, watu wanaongea Kiswahili vizuri, wana uchungu na nchi yao. Wazungu hawa, wazee wa ganji sana wazungu.
Nimekuelewa sana Issa.
Mimi nasikia furaha bana leo.
Leo furaha.
Natia mtu tatu hapa.
Tatu.
Upe.
Upe.
Dodo unaambiwa za ndani Dodoma ayapata mhao ana haha.
Ana haha.
Unga.
Ajifunga. Abdalla Shaibu.
Simba wamalizia ushindi.
Kichwa cha habari.
Dodoma wahaha, Dodoma wahaha wajifunga.
Gazeti la
Simba wamalizia ushindi. Sasa ndugu zetu kesho kama kweli wanajua mpira, wakae juu pale.
kama
Niko pale nite mbwa pale.
nitakuja
Kesho kama kesho wanajua mpira wakae juu pale. Niko pale mbwa.
nikuite. Umemaliza, nenda, nitakutafuta kesho Issa.
Sisi ndugu yangu mara tuko juu pale.
Baridi.
Baridi hivi mnauza koti?
Bona TV.
Mnauza koti?
Tunauza tuna.
Ile koti kama 100. Hali sio shwari.
Ari nikutafuta.
Baridi. Baridi kaka.
Juu.
Pale. Sina kuaje bwana. Kama vile viatu unaangalia.
Mtadumu.
Mara ngapi?
Nitakutafuta.
Ndoo, tunachukua ndoo.
Ndo.
La bingwa. No doubt.
Maliza, nenda. No?
No doubt.
Issa.
No doubt Mgunda hatari. Mgunda anajua.
Anajua mchanga.
Ndio Tanzania. Mtanzania.
Waja leo?
Ondoka leo.
Issa Azam huyo shabiki aliye wa Simba Sports Club alikuwa akitia maneno juu ya Juma Mgunda na ushindi wa Simba Sports Club. Mengi kazungumza. Subscribe Bona TV wa kwanza kupata nzuri kama hizi.